Anataka kuendelea kutawala Kenya akitumia Azimio. Wakienda mkutano, Raila anakaa kando, Uhuru ndio chairman. Wakati Raila anataka kuongea, anainua mkono anasema. Kwa hivyo hiyo shida Azimio kwa bahati mbaya wakiingia, zile shida tuko nazo zitaendelea kuwa hapa hapa. Hawa jamaa hawana ajenda, na unaona wameshtuka. Hawana ajenda ya vijana, hawana ajenda ya chakula, hawana ajenda yoyote, ni ile michezo yao ya kawaida. Mimi nilikuwa huko kwa Azimio. Wacha niwaambie watu wa Voi, unajua wakati Raila Odinga alikuwa anamenyana na William Ruto na Uhuru Kenyatta akiwa nearly 50-50, alikuwa na block yake ya Nyanza, alikuwa na block yake ya Western, block yake ya Ukambani, block yake ya Pwani, si ndio? Uhuru Ruto alikuwa na block yao ya Mount Kenya, Rift Valley, Masailand yote. Ruto block yake bado iko intact. Upande wa Raila unakuta ya kwamba Wakisii wako nusu wamehama. Western, Moses Wetangula, Musalia Mudavadi wamehama wako kwa Ruto. Ukambani tumetoka huko, over 60% wamehama wako kwa Ruto. Hapa Pwani tuko na Kingi na wengine. Pwani naona mmegawanyika, mmehama. Huyu mzee atatafuta kura wapi bwana? Si anashindwa? Ule anashinda ni huyu jamaa wetu anaitwa nani? William Samoei. Nikiendelea kumalizia ni kwamba hawa watu wanaanza kutumia chiefs, wanaambia chiefs, county commissioner kujeni, hatutafanya security, atitishieni huyu mzee kura. Nataka kuwaambia nyinyi, wacheni kutumia pesa ya serikali kwa siasa. Huyo mzee kama mmeshindwa kufanya kazi, wacha aende nyumbani akapumzike. Hata ukimwangalia wanazunguka wakisema ati ni baba na mama. Huyu mzee yuko na miaka 80, huyu mama yuko miaka karibu 75. Hawa si baba na mama, hawa ni babu na nyanya. Babu na nyanya, waende nyumbani kabisa. Mwisho, namwombea kura. Tafadhali ndugu zangu, mimi nimefanya kama gavana mara mbili kule Machakos, nikajenga Machakos, si ndio? Naombea kura huyu ndugu yangu Mruttu. Huyu ndugu yangu Mruttu anajua kazi. Mlimsimamisha kidogo, lakini mkimrudisha tutafanya kazi na yeye, afanye kazi nzuri. Na huyu mama Haika pia, huyu mama Haika anajua kuchapa kazi, mrudisheni. Kura naomba tafadhali ni kwa William Samoei Ruto. Acha nione kwa mkono. William Samoei Ruto, asante sana.
Wacha nimuite ndugu yangu Mheshimiwa Amason Kingi.
Ya mzee wa vitendawili. Mumemsikiza Hustler ametaja mambo muhimu. Shida kubwa ambazo zinamkumba mpwani, ya kwanza ni ardhi na ya pili ni rasilimali, bandari ya Mombasa. Leo hii ukienda pembe hadi pembe ya pwani utapata squatters. Kweli si kweli? Katika Kenya Kwanza tuna mpangilio. Ndani ya serikali ya Kenya Kwanza, kama vile Chief Hustler amesema, mipangilio, tutanunua mashamba na mpwani agawiwe apate title deed yake. Mambo haya hutayapata kwa mzee kitendawili. Walifika hapa watu wa kuzimia, si ndio? Wakasema kwamba wakichaguliwa, lile la kwanza ambalo watafanya, watafata shamba hapa, shamba la ekari 2500. Wamesahau kwamba chairman wa Azimio ana shamba kubwa hapa Voi, hapa Taita Taveta, ekari 30. Ni kweli si kweli? Raila alitaja hapa, alitaja kwa sababu Raila si mtetezi tena wa mpwani, ni kijakazi, ni kikaragosi, he's a puppet, he's a project. Leo hii Raila anamfanyia kazi Uhuru Kenyatta, hamfanyii kazi mpwani. If you vote in Raila Odinga, he'll be there to protect Uhuru Kenyatta. He will not be there to protect the coastal person. Kwa hivyo wapwani wenzangu, nataka niwaambie enough is enough, si ndio? Enough is enough. Jana hapa, jana alitangaza kule eti yeye ni rafiki mkubwa wa Uhuru Kenyatta, na baada ya kumzungumzia Uhuru Kenyatta akashukisha bei ya unga mpaka shilingi 100. Ikiwa wewe ni rafiki mkubwa, bado haijashuka.
Ni hadithi za Abunuwasi, ni hadithi za Alifulela, ni matapeli. Mtawapa kura? Lakini swali ni hili, Voi. Voi, swali ni hili. Ikiwa wewe unaweza kumzungumzia Uhuru Kenyatta mpaka akashukisha bei unga, kwa nini huwezi kumzungumzia akaregesha port operation hapa Pwani, hapa Mombasa, ili vijana wetu wa Voi wapate makazi pale? Ni tapeli, si tapeli? Ni tapeli, si tapeli? Hebu nione kura ya hustler hapa. Ikiwa Pwani mnataka